Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, dakika 7 na dakika 6 za nyongeza zimemtosha kabisa Stephane AZIZ KI kuandika rekodi kwenye maisha yake ya soka mara baada ya kucheza mchezo wa kombe la FIFA Club World Cup, ambapo tunafahamu mashindano haya yanaendelea kupigwa kule Marekani. Sasa moja kati ya rekodi bwana ni kwamba Stephane AZIZ KI amepata nafasi ya kuingia kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Manchester City, mchezo ambao umemalizika kwa Wydad Casablanca kukubali kichapo cha magoli 2-0. Stephane AZIZ KI aliingia dakika 83 na kwenye dakika hizo tumeona alipata nafasi ya kupiga faulu ambayo ilizuiliwa na mchezaji wa Manchester City, na pengine kama umetazama mpira isingekuwa pengine mchezaji wa Manchester City kublock ule mpira, pengine huenda tungezungumza mambo mengine ama tungezungumza matokeo tofauti na yalivyotokea. Lakini haikuwa bahati kwao, mpira uliweza kuokolewa. Lakini tumeshuhudia Manchester City wakipata pigo dakika za mwishoni kabisa mara baada ya mchezaji wao Rico Lewis ambaye aliweza kupata kadi nyekundu mara baada ya kumchezea mchezaji wa Wydad Casablanca. Bana, kwenye mchezo huo tumeshuhudia Phil Foden akiingia kambani mapema tu, lakini Jeremy Doku naye pia akiingia kambani dakika ya 42. Kwa hiyo mtanango ukamalizika hivyo kwa kichapo hicho cha magoli 2-0 Wydad wakikipata kutoka kwa Manchester City. Mchezaji bora ama mchezaji wa mchezo bwana ni Phil Foden ndiye ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo, na tumeona umahiri na ubora wa kipa wa klabu ya Wydad Casablanca, namna ambavyo ameweza kuokoa michomo mikali, lakini pia tukishuhudia dakika za mwishoni akiokoa goli, unaweza ukasema hivyo kwa sababu wengi tuliamini ni goli, Erling Haaland akikosa goli mara baada ya kuokolewa na goalkeeper huyo. Kwa hiyo moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri ukimtoa man of the match ambaye ni Phil Foden, pengine huenda asingekuwa yeye, angekuwa goalkeeper wa klabu ya Wydad Casablanca. Bwana, iko hivyo. Mchezo wa kwanza kabisa Wydad Casablanca amepoteza dhidi ya Manchester City, mchezo ambao pengine wengi walitabiri, wengi walifikiri pengine Manchester City wangeshinda mchezo huo kwa zaidi ya magoli 3 pengine, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Tumeona ubora wa Wydad Casablanca, tumeona maingizo mapya bana. Ni moja kati ya kikosi ambacho tunasema kimekutana na kikosi bora kwa sababu ya wachezaji wa Manchester City. Tunafahamu ubora wa Ilkay Gundogan, tunafahamu ubora wa Erling Haaland, tunafahamu ubora wa Nathan Ake, tunafahamu ubora pia wa kiungo ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya AC Milan, Lenant. Kwa hiyo tunafahamu ubora wake pia. Kwa hiyo tunafahamu Ederson, goalkeeper wa Manchester City, tunafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wamefanya vizuri pia hata kwenye timu yake ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa aina ya matokeo ambayo Wydad wameyapata kutoka kwa Manchester City, unaweza kusema Wydad ndio washindi kwa namna ambavyo wamecheza na kwa namna ambavyo wamekutana na kikosi bora chini ya Pep Guardiola. Kwa hiyo unaweza ukasema hivyo, na tunafahamu kwamba hii kipigo cha Wydad Casablanca kinakuwa ni kipigo cha pili kutoka kwa vilabu ambavyo vinawakilisha bara la Afrika. Esperance de Tunis walikubali kichapo, Wydad Casablanca wamekubali kichapo, lakini tunafahamu Al Ahly wao walitoa sare mchezo wa kwanza dhidi ya Inter Miami, lakini Mamelodi Sundowns ndio klabu pekee kutoka bara la Afrika ambao wameshinda mchezo wao wa kwanza wakibuka na ushindi wa goli 1-0. Na tunafahamu thamani ya mashindano haya bwana, unaambiwa mshindi wa mechi, yani klabu inaibuka na ushindi kwenye mechi bwana, wanajinyakulia kitita cha shilingi bilioni 5.2. Imagine, unaweza kuona hiyo ni kwa namna gani ambavyo mashindano haya yana thamani kubwa sana, kwamba ukishinda mechi yoyote unajizolea kitita cha shilingi bilioni 5.2. Ukitoa sare maana yake wanakupa nusu ya hicho kiasi. Kwa hiyo kama ni B 5.2 maana yake unapata kwenye B2 na mapointi huko. Kwa hiyo iko hivyo.
Unaweza kuona kwamba Wydad Casablanca wamepishana na kitita hicho, lakini pengine wanajipanga kwenye mechi zijazo. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, hususan mashabiki wa Tanzania ambao shauku yao kubwa ilikuwa ni kumuona Stephane AZIZ KI ambaye ametokea kwenye ardhi ya Tanzania kwenye ligi kuu soka ya NBC akitokea ndani ya klabu ya Yanga na kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca. Lakini shauku yao nyingine kubwa ilikuwa ni kumuona Suleiman Mwalimu Tanzania ambaye pia anakipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca aliyesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars akitokea klabu ya Fountain Gate kwa mkopo. Shauku kubwa ilikuwa ni kumtazama, lakini Suleiman Mwalimu hakupata nafasi na tulimuona yeye pia na Stephane AZIZ KI walianzia bench, lakini Stephane AZIZ KI akapata nafasi ya kuingia dakika ya 83. Kwa hiyo iko hivyo kwamba klabu ya Wydad Casablanca imepokea kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Manchester City, moja kati ya klabu bora barani Ulaya. Tunafahamu ubora wa Manchester City, tunafahamu ubora wa wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo pengine matokeo haya si ya kushangaza sana kwamba Wydad Casablanca wamefungwa, lakini pia ni ya kushangaza kwa sababu matarajio pengine ya mashabiki ama wadau wa soka walidhani pengine Wydad Casablanca angepokea kichapo cha magoli mengi kama ambavyo tuliona Bayern Munich mchezo wao wa kwanza akiibuka na ushindi wa magoli 10. Pengine huenda wengi walikuwa wanataraji kwamba kile ambacho kiliwatokea wapinzani wa Bayern Munich huenda kingewatokea Wydad Casablanca, lakini tumeona namna klabu ya Wydad imecheza, namna ambavyo pia unaweza kusema usajili wao umelipa kwa sababu wamecheza vyema, wamecheza na timu bora, wamecheza na timu yenye wachezaji bora. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kubwa zaidi ni rekodi ambayo imeandikwa na Stephane AZIZ KI, raia kutoka Burkina Faso, usajili mpya ndani ya klabu ya Wydad Casablanca akitokea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo amecheza mchezo wake wa kwanza kwenye mashindano makubwa yanayoshirikisha timu kubwa. Tunafahamu Real Madrid wako hapo ambao ndio wanaongoza kulichukua taji hilo, lakini pia Bayern Munich, Borussia Dortmund, Inter Milan, lakini pia tumeona mabingwa wa ligi ya UEFA, PSG, Atletico Madrid. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya mashindano ambayo yanajumuisha timu bora zenye wachezaji bora, na tumeona pia namna ambavyo Wydad Casablanca pia wamedhihirisha ubora wao dhidi ya klabu bora yenye wachezaji bora. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pengine unaweza ukakizungumza, lakini kubwa zaidi kama ambavyo nimekujuza ni kutazama rekodi ambayo Stephane AZIZ KI kwa mara ya kwanza anaweka rekodi ya kucheza michezo mikubwa, michezo yenye thamani kubwa, michezo ya FIFA Club World Cup ambayo inaendelea kulindima huko. Kwa hiyo iko hivyo. Wydad Casablanca wamekubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Manchester City, lakini tukishuhudia namna ambavyo Wydad Casablanca wakijitahidi kucheza na wachezaji wakubwa kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, na tukishuhudia goalkeeper club ya Wydad Casablanca akifanya saves ambazo pengine kama si ubora wake ama jitihada zake huenda tungekuwa tunazungumza mengine na si ushindi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.